Ebana, tumeona kufuru za Ibraah Konde Music Worldwide, na kama tunavyojua ni kwamba alishinda ile mirabaha iliyokuwa inatolewa na COSOTA. Sasa Baraza la Sanaa Tanzania lilivyombless Ibraah na zile pesa zile ambazo alizawadiwa, lakini meneja aliyekuwepo pale wa Harmonize Jabulant alienda kuziwakilisha na kuzipokea. Sasa Ibraah ametupostia bwana jeuri ya pesa, hatujajua ndio pesa zile za mirabaha au ni pesa zingine, lakini anyway tunafahamu kabisa kwamba Ibraah yuko mbioni kuachia albamu yake na is one among the thing ambayo watu wengi wanasubiri. Unajua, let's say kwamba Ibraah atakapotoa album na hivi tunaona hizi back to back za Harmonize, je, itakuwa poa kwake yeye, albamu yake itatembea? Lakini tusisahau kuna ile wanasema kwamba kwenye kila mziki wa mtu ama kwenye career hii ya mziki kila mtu ana riziki zake. Yaani naweza mimi nikatoa nyimbo sasa hivi afu Harmonize akatoa na yeye baadaye, unaona, then kila mtu akapata riziki zake. Ndio maana huwa tunaona utofauti huo, lakini kuna masuala ya fan base, kuna masuala ya watu, upepo, kuangalia pia upepo, jinsi ambavyo industry inajikimbiza. Unajua industry nyuma kidogo amapiano ilikuwa ni issue. Sasa tumeona Harmonize ameanza, ametoa ngoma yake hiyo ambayo ni muondoko wa gospel, unaona. Sasa tunasubiri watu kaanza sema ndio tutasikia wasanii wengine wanaimba gospel, remix za gospel, je itakuwaje? Unaona? Okay. Tukumbuke tu kwamba ngoma ambayo ameiachia Harmonize inazidi kufanya vizuri, ikiwa ni audio ambako ametupromise saa 1 jioni ile tutapata video ya hiyo ngoma. Anyway, album ya Chinga ni 100% completed, so complicated. Ulimeona mfupa, lakini Ibraah ameshirikiana na B-Boy The Brits, kuna Wambraga na hivyo ambavyo yeye anataka kutuaminisha ni kwamba anataka afanye kitu cha kitofauti. Tunajua Ibraah ni mmoja kati ya msanii ambaye alivyoingia kwenye industry akufanya kitu chochote zaidi ya extended playlist na akawa anatoa zake tu single single za kawaida, unajua ambao pia kwenye ile extended playlist ya Ibraah tulienda kule na tulikutana na hizo single single, yani baadhi ya single ambazo alikuwa amezitoa tulikuja tukazikuta tena kule. Kwa hiyo anyway, it's not an issue. Issue hapa tunazungumzia ni yeye kutuonyesha jeuri ya pesa, lakini kuacha kutuonyesha pia jeuri ya pesa ni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kujitahidi kuhakikisha kwamba wanampush, kwa sababu alikuwa yuko cool sana, na nahisi itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho wao waliamua wakifanya kwamba awe cool, then wakirudi warudi kwa muundo tofauti. Unajua msanii anapokuwa ana zile back to back sana anachokwa. Yani unajua, let me give you an example ya Aslay. Aslay alikuwa ni msanii mzuri sana, lakini Aslay alikuja akawa anatupa back to back. Unakumbuka ile alikuwa anapusha, alikuwa ana ule ngoma ile inaitwa Likizo, akaja Mario, yani akatoa ngoma nyingi nyingi, unaona mara danga, mara hiki, mara hiki, unaona. Sasa zilikuwa ni back to back. Ndio maana kipindi fulani hivi tukawa tuna miss, we missed him, tukamiss yani. Alafu alivyorudi sasa akarudi, lakini akapoa, akacall. Yani sasa hicho ni kitu kibaya kabisa kwenye industry. Kwenye industry ukitaka utembee na upepo ule ule, you don't have to call. Yani unataka ukianza hizo back to back ni unazipiga back to back, back to back. Lakini sasa alichokifanya yeye alikosea, kwa sababu alitupa back to back, then after end akacall. Yani alipooza kabisa, tukamiss. Yani tulimiss kabisa, tukamiss. Na nimekueleza tena na ninarudia, hicho ni kitu kibaya sana kwenye industry. Ukikaa na maproducer, ukikaa na watu wanaojua muziki, ni kitu kibaya. Ukifanya back to back alafu ukashindwa kuziendeleza ni mbaya. Unajua hata kwenye utunzi lazima uishiwe, yani lazima. Ndio maana unaambiwa kila kitu fanya kwa kiasi, usizidishe. Kama ni muziki unaofanya kwa kiasi, kila kitu unachokifanya fanya kwa kiasi, usikizidishe. Ukikizidisha tu tayari ume wrong number, yani tayari umeshakosea. Na kukosea kwenyewe ndiko huko ambako sisi tunakuwa tunapaona kwamba hapa amefeli, amekosea, kwa alikuja kwa pupa, alitushambulia. Kwa hiyo kama alitushambulia, then we have no another issue na yeye hapo. Amekosea, amekosea, alitushambulia, alikuja na back to back nyingi. Sisi hatuna namna, hatuna msaada kwake. Ndivyo ambavyo sisi huwa tunazungumza, unaona. Lakini kama Angekuja slow slow, atoe ngoma, akae miezi miwili tummise, atoe, asikae sana askul. Ndio maana nikakupa mfano wa Slay. Lakini pia kwenye kukulu kwenye industry nayo ni issue. Mfano wa Alikiba. Alikiba alikuwepo kipindi hicho, sasa akapata mapambano makali sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa akashindwa kurudisha mapambano, yani akawa anashindwa kubattle kwa sababu unajua mziki huu, ndio maana tunaona huko USA kuna waimbaji wengi sana na wanabattle why? Kwa sababu kila mtu anataka kuwa the best. Na wao wanabattle kwenye success, sio kwenye vitu. Success ya mziki wao ndio wanabattle ili kila mmoja awe wa kwanza kuleta success kwenye mziki. Tofauti ya Bongo, sisi hatubattle kwenye mziki, tunabattle kwenye success za maisha. Well is no reality na kufungiana riziki, na wakati hicho kitu is so much wrong. Yani imezidi, ina ugumu hapo. Kwa kiukweli mimi nikasema ni share na story ya Ibraah kutuonyesha jeuri ya pesa, na pesa zenyewe tunajua ni za mirabaha, kwani pesa gani zingine jamani Ibraah, tueleze tu. Lakini sisi tunajua hizo ni za mirabaha, ndo pesa ambazo anatutambishia. Kwa hiyo ana kila hali na anastahili kuenjoy na pesa yake kwa sababu ameihangaikia, ni jasho lake. So tunasema all the best kwake yeye kwa sababu anazidi kufanya vizuri kwenye industry, anajitahidi na vitu vingine vingi ambavyo yeye anavifanya. As I said in the beginning, mwanzo kabisa kama umenisikia kwenye story wakati nakwambia, nimesema kabisa ya kwamba Ibraah ana album anaiachia, amesema 100% imeisha. Hapo hapo tunaye Anjella ana extended playlist. Anjella huyo huyo anataka atoe Toroka video. Sasa hapa tunashindwa kuelewa Harmonize atawadhibitije wasanii wake, hatujui na wala hatutaki kujua. Tunachohitaji si muziki mzuri, kwa masuala ya kudhibitiana sisi hatutaki kujua. Ndio kama tulivyoona Flower ya Rayvanny imekuja, Diamond ana Gidi yake ambayo inasumbua tu, anatamani aitoe, na tunajua hata tupo tu muda kidogo alafu atakuja kutoa Gidi. Anaweza hata akaamua akaachia zake kesho kutwa, kwa sababu tunajua kama kawaida yao. Hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube na una turn on notification. Bye bye.
来先被你吸给发吧。